Tunakupeleka moja kwa moja hadi katika bunge la Seneti ambapo mwanahabari mwenzetu Kamche Menza amekita kambi na akifuatilia mchakato mzima kuhusu juhudi za kutaka kumwondoa afisini gavana wa kaunti ya Nyamira.
Na mtazamaji, ni kikao ambacho kilianza mwendo wa saa 3 asubuhi na kwa siku ya leo na kesho inshallah, iwapo seneti itapiga kura kuendelea kusikiza kesi hiyo, basi bado shughuli hiyo itaendelea hadi hapo kesho, hadi pale ambapo bunge hilo litakapokamilisha na kupigia kura. Mwenzangu Kamche Menza, iwapo unatupata, kumekuwa na mjadala kuhusiana iwapo sheria za kumng'atua gavana mamlakani zilifuatwa katika lile jumba la uwakilishi wa wadi katika kaunti ya Nyamira. Pengine ni yapi ambayo yamejiri mchana kutwa wa leo?
Naam, shukran sana mwenzangu Gladys Mungai na Ahmed Juma Balo hapo studioni. Kama mlivyosema, tupo hapa katika bunge la Seneti jioni hii ya leo, ambapo kama unavyofahamu ni kwamba mchana kutwa basi ule mchakato mzima wa kumng'atua ama kusikiza kesi ya kung'atuliwa mamlakani kwa gavana wa Nyamira Amos Nyaribo imeng'oa nanga na mengi yamefanyika mchana kutwa hadi kufikia sasa, ambapo Seneti inafaa kusikiza na kushughulikia kesi hii na kutoa uamuzi wapo wa kwamba iwapo gavana atapatikana na makosa au la. Lakini kwa sasa kinachoendelea ni kwamba Seneti imechukua mapumziko tu ya lisali moja. Cha mno ni kwamba swala lililoibuliwa na pande ya kutetea gavana ni kwamba hakukuwa na idadi ya kutosha ambayo ingeweza kufikia ile nambari inayohitajika ya kuweza kusema kwamba ni kweli kulingana na sheria idadi imeweza kuafikiwa ya kuweza kumng'atua ama kuhakikisha kwamba mswada wa kumng'atua umepita kwa haki ama kulingana na sheria. Upande wa gavana unasema kwamba County Assembly iko na wabunge ama wawakilishi wadi 35 na kwamba idadi iliyohitajika kuhakikisha kwamba ndio thuluthi mbili iliyoafikiwa ni mawakilishi wadi 24 ambao wangeweza kuhakikisha kwamba mswada huu umepita kwa haki na kwa sheria. Lakini mswada ulioletwa bungeni ama bunge la Seneti ni kwamba ni wawakilishi wadi 23 wale walioshughulikia ama waliohudhuria kikao hicho ama kuweza kuhakikisha kwamba wameweza kuhakikisha mswada huo umefanikishwa ni wawakilishi wadi 32, thuluthi mbili yake ni 23. Sasa hapo kumekuwa na mgawanyiko kati ya pande mbili za Seneti, wengine wakisema kwamba masuala yaliyofikishwa mbele ya bunge la Seneti ni muhimu kutoka Nyamira na kwamba anahitajika kushughulikiwa. Upande wa pili unasema kwamba thuluthi mbili haikuweza kuafikiwa kulingana na ile idadi ya wawakilishi wadi 35 ambao waliteuliwa na kwamba wako katika. Sasa hapo ndo kumekuwa na tetesi kubwa kwamba mchana mzima huu wote hakuna swala lingine lililoshuhudiwa ama lililoshughulikiwa ila tu kuhoji ama kuhakikisha kwamba mswada weza kutiliwa maanani kuhakikisha kwamba ile idadi kweli wameweza kuhakikisha kwamba imeweza kuenenda katika njia ya sheria. Katika Spika alikuwa amesema kwamba hakuna siku nyingine zaidi, ni siku mbili tu zinazohitajika kuweza kuhakikisha kwamba kesi hii imesikizwa na uamuzi kutolewa. Lakini kwa sasa kiongozi wa wengi katika bunge la Seneti Aaron Cheruiyot akasema kwamba wanahitaji kwamba kupata lisali moja angalau kuweza kuhakikisha kwamba wote wanaweza kukubaliana kuhakikisha kwamba katika kuhusiana na ama kuhakikisha kwamba kesi hii inashughulikiwa ipasavyo. Kwa sasa wako katika mapumziko tu ya lisali moja, alafu saa 1:30 kuweza kura kuweza kuelewa kwamba je, watausimamisha mswada huu ama utaweza kuendelea, na ndipo tutajua kwamba kesi hiyo itaendelea ama haitaendelea. Lakini hayo yote ni kwako Gladys Mungai.
Naam, asante sana mwenzangu Kamche Menza, zidi kukita kambi utueleze zaidi kuhusiana na yale ambayo yatakuwa yanajiri kuhusiana na mswada huo ama swala hilo. Kumbuka mtazamaji, vikao vya seneti ni vya leo na kesho, na bado kwa manufaa ya mtazamaji, mojawapo ya masuala ambayo yamekuwa yakijichipuza katika yale makosa ambayo yalichangia katika gavana kung'atuliwa mamlakani ni kuhusiana na wajumbe wa bunge la kaunti ya Nyamira kuwa na Mifumo miwili, moja ikikaa kwenye makao makuu ya bunge la County Assembly ya Nyamira na wengine wakikaa kule niite Faragani ama kule mjini Nyamira, na inaarifiwa kwamba wale wajumbe wa kutoka katika bunge la Nyamira wameliambia seneti ama katika stakabadhi ambazo zitasomwa iwapo kesi hii itakuwa inaendelea, ni kwamba lile bunge ambalo linakaa nje ya lile jumbe ama mahali ambapo County Assembly ya Nyamira inafaa kuketi na kutengeneza sheria, ndio mfumo ambao mrengo ambao unapatiwa bajeti na sheria zake zinatambulika na gavana.
La kaunti na ndio namuunga mkono gavana.
Ndio hivyo sasa.
Naam,
Tutataraji kuona mtazamaji, baada ya saa 1:30 jinsi ambavyo maseneta watakapokuwa wanapiga kura, watapiga kura vipi. Nakumbuka kwamba kura hiyo itaashiria aidha kesi ya gavana itatamatikia hapo ama seneti itaendelea na kusikiza kesi hiyo pamoja na mashtaka ya gavana, na baadaye hapo kesho kuamua iwapo alifaa kung'atuliwa mamlakani au pamoja la.
ni kusikiliza. Naam.